Na kongani za wilaya za viwanda. Kuhusu zana za kilimo, hii kazi serikali imeanza, tuliweka zoni za zana za kilimo. Sasa kwa Dodoma tutacheki zoni zetu ziko wapi. Kama kuna zoni hii huku Kondoa na Chemba haijapata zana za kilimo, lakini kwa sababu Chemba ni wilaya peke yake na Kondoa ni wilaya peke yake, tutaangalia uwezekano. Lakini swala la zana za kilimo tumeanza, na kwa mara ya kwanza tulianza na matrekta 500 na power tillers 800, lakini tuna mpango wa kununua tractors 10,000, milioni 10 ifikapo mwaka 2030 tuwe tumezinunua hizo na power tillers na zana zingine za kilimo, na tuanzishe vituo katika zoni tulizoziweka, na pembejeo zote za kilimo zitapatikana hapo. Lengo ni kumpunguzia mkulima adha ya kwenda kukodi vifaa vya zana za kilimo kwa watu binafsi, ambapo ninaambiwa kwa ekari mnalimiwa kwa 80,000, 40,000. Wameshusha baada ya kuweka vituo vyetu vya zana za kilimo. Kwa hiyo bei yoyote ambayo mtachukuliwa kwa sekta binafsi, serikalini itakuwa nusu ya hapo, nusu ya bei ya sekta binafsi. Sasa ndugu zangu, ili hayo yawe, mlishasema tatoa kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura kwa mbunge wetu na kura kwa madiwani wetu. Na mimi naomba mfanye hivyo. Wanachemba, kapigieni kura Chama cha Mapinduzi katika mafiga matatu, ili safari yetu iendelee. Kazi na utu. CCM oye! Chemba oye! Nawashukuru ndugu zangu, nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki, atupe uhai, afya na uzima, tufikie siku hiyo, tufanye kazi zetu, na Mwenyezi Mungu atushushie baraka na neema kwenye